Ladies and gentlemen, kuna tabia ambayo ilionekana jana kwa Isaya Yunge ambayo imezua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii. Many wamesema hivi, men, sijui ni mimi pekee ama tuko wengi. Kuna hii tabia ya kuvaa short refu ndani after kuvaa inner pants ndo unavaa long trouser nje, huwa inaudhi ajabu. I mean that unavaa inner pants then unavaa short ingine ndo unavaa long trouser. Huwa inaacha lines zingine funny funny kama hii kwa hii picha ya mtoi wa Ruto na bwanake. Alafu kuna hii tabia pia wasichana vienyeji wanapenda ya kuvaa pants iko na lines. Yaani hiyo tabia huwa inaudhi tu kabisa. Unapata demu hako na mafurumbanya kama ya mjaka mfine, anatembea mbele yako na lines zimechora kwa haga. Huwa inaudhi sana na wanaume hawapendi kuona hizo lines. Let me be honest with you ladies today. Kwa hivyo hii tabia unapata ya kwamba tuanze na wanaume. Wanaume amevalia long ndani baada ya kuvalia panti unapata ya kwamba yaani boxer, baada ya kuvaa boxer tena anavaa short. Akivaa short tena anavaa long trouser. Sasa hii line ya short kutoka ndani inaonekana nje ya trouser, namna ambavyo hii ilivyo kwenye Isaya Yunge, namna ambavyo nimepigilia mstari wa red hapo, naweza ona namna ambavyo imepita. Hii tabia ambayo ni kitu ambacho kimepita na wakati, eti inafaa mwanaume kama umevaa boxer nje unafaa kuvaa long, usiweke short kutoka ndani. Tabia ambayo inaudhi watu wengi sana kutokana na hali ambayo inaonekana kwa sasa. Na kuna hawa wasichana pia, kuna hii tabia unapata kwamba wanavaa panti ambazo zinaonyesha lines kwa skati. Sasa akitembea mbele yako unaona ya kwamba lines zimepita mbele ya skati, yaani unaona tu vile hizo lines zimejichora hapo. Hiyo tabia nayo imeonekana kuwaudhi watu wengi sana, kwa sababu huwa inachora muonekano wa msichana namna ambavyo alivyo. Kwa hivyo ni wakati mwingine tunafaa kubadilisha hizo nia na watu tuonekana nadhifu kuliko namna ambavyo tunajiaibisha mbele ya watu. Kwa hivyo hayo ni mafunzo tu kutokana na wenzetu, kutokana na makosa ya wenzetu. Kwa hivyo tujirekebishe na tuwe nadhifu namna ambavyo inastahili. Kama umependa maelezo haya, naomba subscribe kama ni mara yako ya kwanza, tena kisha kwamba una share ili ifikie wengi, tujielimishe, tujihamasishe, kisha baadaye tuwe watu ambao tumekuwa vizuri.